Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of
The Political Heads.
And this is on a good Sunday. Has been a long weekend. A lot has happened politically, and we are here to break it all down.
To give you the updates that you have been wanting to hear from us.
And others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. For DCP, we have a local campaign. Even the principals of the United Alternative Government have requested them to let the people of Ol Kalou do their own campaign. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou. It's not necessary. Let him leave the people of Ol Kalou to do their own campaign and deal with their issues the way they know how. I am on standby myself. I have not been to Ol Kalou because it's not necessary. The campaign is going on very well. But if the team leader, Senator John Methu, requests my presence in Ol Kalou, I'll be available. That request has not come. And I'm happy with what is going on. And it's going on so well that William Ruto wants the election postponed because he has spent money and people are not moving. 1 billion shillings. There is no change in Ol Kalou. So if you guys are going there to cover the by-election, make sure you carry change, otherwise you lose your money. The only currency in circulation is 1,000. So if you want tea, you must pay with 1,000. There is no change. So I'm just giving you free advice in case you are deployed in Ol Kalou. Please, there's too much money and 1,000 shillings note, and you are likely to lose your money. So if we mtu ya chai, chukua change ya mia moja moja. Si ndio? Na hakuna hoteli ya kukaa, you know where to stay. All the places are full. And also be careful when you go there, take care. The Twilight girls have also gone to Ol Kalou.
Unajua, nilikuwa nafuatilia nikaona kwamba kuna some critics wanasema kwamba Kang'ata there's a time alilose ile relationship yake na wasee wa mlima. Sasa sahii juu ameona Linda Mwananchi imekuwa popular na imekuja kutake over, anajaribu kuchukua hiyo opportunity to rebrand the relationship yake na watu wa mlima. Bro, nadhani ni sababu zipi ambazo Rigathi anaweza kuwa alizingatia ndio maana akamwambia msifike Ol Kalou, mambo kule yako fiti, nyinyi mjipange na mambo mengine?
First of all, ni kuzima mtu anaitwa Kang'ata. Because Kang'ata, ukweli ni kwamba he's moving funny. He's moving shady. Kuna vile ana move hatumuelewi.
Hatumuelewi.
Because for a very long time, Kang'ata has wanted to remain on the fence.
Hataki kutake side.
Na Linda Mwananchi hawakuwa wamepanga kuenda wapi?
Ol Kalou.
Yeye ndo alikuja na hiyo idea. Alikama out na akasema we are going to Ol Kalou. But nobody really wanted to. Hujaisikia Sifuna akitweet kuhusu hiyo? Hujasikia Orengo, Babu Owino, all those they've not tweeted about Ol Kalou.
Nao ndio wale the main leaders pale Linda Mwananchi.
Unaelewa? But Kang'ata amekuja tu na kiherehere fulani, anataka kupeleka watu Ol Kalou.
It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou.
Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua anaangalia hii stuff anasema, how come mi nime work hapo Ol Kalou for a whole 2 months nikijaribu kuget hii, alafu the last week ili tuende election ndo mnataka kukuja, ndo in case tushinde tugawane hii victory aje? Politics hainaga huruma, hainaga ati you need to be a nice guy. Ni useme what is in your heart.
Unaambia tu, unaambia mtu kweli.
The truth is Gachagua wants his party to be the most popular. So mmekuja mnataka kugawa popularity ya party yangu, na party yangu ndio imekuwaga ikifightia hii kitu.
Kama sahii mambo yako fiti pale, haikuwa na haja ya jamaa waende pale. That's why alikuwa anasema it's very unnecessary for you people to come there.
Definitely.
In case you want to campaign for the opposition candidate, mnaweza, but kama ni msee wa DCP mjitoe.
Saidieni wale Hatutaki hiyo kelele.
I am on standby myself. I have not been to Ol Kalou because it's not necessary. The campaign is going on very well. But if the team leader, Senator John Methu, requests my presence in Ol Kalou, I'll be available. That request has not come. And I'm happy with what is going on. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. For DCP, we have a local campaign. Even the principals of the United Alternative Government have requested them to let the people of Ol Kalou do their own campaign. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou.
But pia nilikuwa nafikiria maybe Rigathi anataka a maintain the ownership of the ground.
For real pia.
Juu pale ni mahali kwake pale, ni kama amekita mizizi.
Pale ni nyumbani. On that, maintaining the ownership of the place, bado they didn't tell him that they are going there. Every time that you will see Gachagua going to Machakos, atakuwa na Kalonzo. Akitaka kwenda Kisii atakuwa na Matiang'i.
Kabisa.
Akitaka kwenda Western atakuwa na
Lazima aongee na yule msee ambaye ni kama kingpin wa hiyo place.
Ako area. Lazima ukaribishwe, ground iko na wenyewe.
Na Methu pale amepiga kazi fiti. Hadi Rigathi mwenyewe anasema mi sijaifika huko. But if there is need for me to be there, I will be.
Wataniita. Lakini bado need haijatokea.
Juu Methu amepiga pale.
Methu anapiga ile kitu. Hey. But kitu unafaa kujua is that our politics is also regional. Okay? That means as much as tunataka ukue the president, you need to come from a certain place. Ndo pia hao wasee wako wakupatie kura. Ukitaka kujua that's true, angalia Sifuna. Mbona Sifuna akaona homecoming Bungoma? Na hiyo homecoming Bungoma ndo wanasema hapo ndo wata announce kitu wanataka kufanya. Mbona kwenda kuannounce Pwani? Do you understand what I'm saying?
Haiwezi. Lazima aanzie home kwanza.
Charity begins Huyu Kang'ata anajaribu ku oppose an idea whose time is with us.
at home.
Unaelewa? Bado hatujafika hiyo place ya kusema tribe doesn't matter. Raila Odinga himself, his base was Luo Nyanza.
Was Luo Nyanza. Kwanza kule ndio ilikuwa akisema kitu washamsikiliza.
By the way, on that story of Ol Kalou, it's also good to tell our audience that ilibidi Linda Mwananchi na Kang'ata himself wabadilishe. Because hakuna vile wangefika Ol Kalou bila
Hakuna vile wangefika huko bila Rigathi. Je mwenyewe alikuwa anasema, okay, we understand that you have a broad national interest towards this rally kufanyika kule kwa sababu labda mngetaka kumobilize wase wa mlima. Okay, si mbaya, but pia lazima wase wa ground tuambiwe. On that nimeona kuna wase wengine wameenda Kisumu,
And a conversation must begin today on where we are taking our country.
Yeah.
wengine wameenda Nyahururu.
Tũraregedi mwanake aroragwo, arahũrwo mahiga nginya arakua, na tũrauga ona mangĩtũraga ithuĩ tũgũkua tũkĩmũtetagĩra.
Kama wamegawana, I think wanajaribu kuhakikisha kwamba wanaua ndege wawili kutumia jiwe moja.
Bro, we've not seen Linda Mwananchi divide. Mbona today for the first time we are seeing Linda Mwananchi in two places?
Wengine wako Nyahururu, wengine wako Kisumu.
All this is driven by Kang'ata. Linda Mwananchi and Sifuna, they've been very open about the idea of working with Rigathi Gachagua.
Kuna maswali kwamba nakwambia kabla ufike hapa maswali yalikuwa mengi.
Naam.
Hebu muulize bwana senator, kuna uwezekano watafanya kazi na Rigathi Gachagua pamoja na alternative government?
Naam.
Kuna swali hilo.
Ya, kwanza wacha niseme kwamba jukumu lililopo mbele yetu ni zito sana. Mimi ninakubali kwamba ni jukumu zito. William Ruto, for all his flaws, pia yeye ni mwanasiasa, pia yeye na watu wake. Sasa yuko na serikali upande wake, wanasema wako na deep state, yale mambo yote ambayo tulikuwa tunaambiwa na sisi. Na kwamba kibarua hicho kinahitaji kwamba kuwe na ushirikiano. Itakuwa jambo la kuvunja moyo sana ati tuamke 2027 William Ruto amepita na kura 200,000 kwa sababu Sifuna alimea pembe akasema yeye pia ako kwa debe. Kalonzo akasema ako kwa debe. DCP wakatoa candidate. Iwapo mtampa William Ruto hiyo nafasi ya kurudi, tutakuwa tumewakosea Wakenya, kwa sababu Wakenya kwa kweli wanaumia. Na Wakenya wametuambia wanataka nchi tofauti. So what are we supposed to do? We are supposed to give Kenyans hope that we as a political leadership ambao wote tumekubaliana kwamba huyu mjamaa hafai kuwa kwenye hii ofisi hata siku moja zaidi. Lazima tufanye yote ambayo yanawezekana ili kuhakikisha kwamba tumemuondoa pale kwenye mamlaka. Iwapo itachukua kwamba muungano wa kisiasa uwe muungano mmoja mkubwa na kuwe na majina mawili pekee kwenye debe, ya William na mwingine kutoka upinzani, tufanye kazi ikuwe rahisi.
Sababu Rigathi Gachagua ako na mlima.
Ako na mlima.
Kang'ata ni kama anajaribu kusneak achukue hii mlima.
Of which is very difficult, almost impossible.
So tunauliza hii idea ni idea ya Sifuna ama ni idea ya Ruto? Who would want to weaken the mountain? Because Sifuna would want the mountain to be in one block ndo impatie kura. But huyu mwenye anatumia Kang'ata ni kama anajaribu kudivide hii mlima. Ikuwe kuna mlima ya Kang'ata kuna mlima ya Gachagua.
Na mlima ya Gachagua. According to our agenda as Linda Mwananchi,
Kuna wewe. It doesn't serve us. So Kang'ata, are you working for the president?
To State House.
You know.
Let me tell you, as Linda Mwananchi, we are ready to go to every part of this country and we will campaign for Sifuna and we will make sure that in every poll that is conducted, he is leading.
Yes.
When you go across the country and ask 10 people who you are voting, who you are supporting for president, at least 7 of them will say Edwin Sifuna.
Yes.
We will work and we'll make sure that happens. We'll make sure that as he goes into that room, there's no doubt that he's the most popular opposition candidate in the country. But that said, he must still go into that room.
To the conclave.
He must still go to the conclave, because this is not a battle that one can go alone. All those people, all those generals that will be that, all the others, we need them. We need Rigathi Gachagua. This is what he brings on the table. We need Kalonzo Musyoka. There is what he brings on the table or to the table. We need Fred Matiang'i. There is what he brings to the table. And of course, my most preferred, Edwin Sifuna. There's also what he brings to the table, but he must go into that conclave.
You know these people.
Yes.
Now this is what Linda Mwananchi would say. Linda Mwananchi want to have everybody play a part. But what we are seeing from what Kang'ata is trying to do is like he's trying to
He's trying to divide the Linda Mwananchi team.
Amesema they want to continue popularizing him to a point that itakuwa so obvious when wakiketi kwa hiyo table, itakuwa so obvious because Sifuna is going to be the most
popular.
Still on matters politics and political realignments ahead of the next general election appear to be gathering momentum after former Deputy President Rigathi Gachagua disclosed that he will consult former President Uhuru Kenyatta before making what he describes as a final political announcement.
Na mimi na ndugu yangu mkubwa Uhuru Kenyatta ni kama chanda na pete. Na mimi na Rais Uhuru Kenyatta tunafanya kazi pamoja. Na nikimaliza hii mazungumzo yote, mkinipatia maoni, kabla sijasema chochote, nitaenda nikae chini na Rais Uhuru Kenyatta so that we compare notes. Ndio pia Uhuru anishauri, si ndio? Sikuishi kwingi kuona mengi. Pia nataka Uhuru Kenyatta nimwambie vile watu wameniambia mlimani, niende niseme mkubwa wetu pia nimeambiwa namna hii, unaonaje? Kwa sababu ulikuwa umetuambia tukapotea.
One thing that you have to always know, utazunguka sana hii dunia kabla upate a political genius like Gachagua. Ile unasikia me and Uhuru Kenyatta are working together.
Tunafanya kazi pamoja.
Hata simu hawezi ongeleshana.
Kuna kitu gani ambacho labda wanataka kuongelea, ama what impact can bring to the Kenyan politics alignment these days?
Politics is about stroking the other person's ego. Mtu kama Gachagua, vile anakuwa hardcore.
Gachagua
Kuna mtu tu lazima alambe.
Oh, lazima pia aende.
Lazima he has to kiss someone's ass. And this is he's kissing Uhuru's ass because he needs Uhuru. He knows with the kind of thing he's building, if Uhuru puts his stamp on it,
it will be very easy for him to Maneuver.
Imeisha. Because only Uhuru can finish what Gachagua is trying to build. Kwa sababu Wakikuyu waliambiwa na Uhuru, usipigie Ruto kura.
Sasa turejelee taarifa yetu hapo awali ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewaonya wakazi wa Mlima Kenya dhidi ya kile amesema ni kutorudia makosa waliofanya kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Rais mstaafu alikuwa akizungumza katika mazishi huko Kirinyaga.
Niĩ nguga andũ a Kĩrĩnyaga mwĩrũmie nĩguo mũnyitane, noguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ to no kũigua ndĩraigua nĩguo niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria. O ũrĩa mũgathura rĩ, nĩ ngakorwo harĩ icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu.
So Uhuru already warned the Kikuyu not to vote for Ruto.
For Ruto.
But they didn't listen. Now they are suffering. So Gachagua needs Uhuru Kenyatta so much. Gachagua, The only politician that Gachagua needs so much is Uhuru Kenyatta.
So much. I think Gachagua has done a lot recently because amekuwa akitembea doing the regional politics. Amefika mpaka Coast, amekutana na wale wazee. Amejaribu kuongea na wao. Wazee wa kaya. Amepata ushauri pale na ameambiwa we are together with you.
Kaya kaya. Kaya kaya. Mizichenda bawa. Kaya kaya. Leo ni siku muhimu sana kwetu sisi, historia ya jamii ya Mijikenda, makabila yote 9 ya Mijikenda. Leo ni siku muhimu kwa sababu maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu yameanza kutimia. Sisi tulijiunga sawa sawa na alikuwa tunaomba siku ambapo tutakuwa tunashikana na ndugu zetu.
Kutoka sehemu zingine za Kenya kwa kuangalia maendeleo ya Kenya, maendeleo ya kila hali ya uchumi, ya siasa na mambo mengi kadha wa kadha.
Sasa sahii pia amerudi pale mlima, amefanya the 45 day consultation.
And the former president has a very unique role. He's the only person mwenye akizungumza anaweza sikizwa na jamii yote Ya mlima.
ya mlima.
Everybody will listen to him kwa sababu hajaikosana na mtu.
So hii inaweza kuwa ni njia pia Rigathi is using to consolidate the mountain.
Definitely. Kwa sababu if Uhuru speaks, the whole mountain will listen to him. Guys, make sure that you like, subscribe and share this video. Always come back for daily updates on what is happening in this country politically.